Haya nikiamini jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Karibuni. Oh, nashukuru tayari huku mambo yameshanoga. Sasa hapa Bwana Pawa Mabula, ule mpango wetu nadhani tufanye sasa hivi. Bila shaka hapa tunaona vizuri. Kibweta tunakitumia kwa uzuri pia. Sema masamaki si ni alijipima yeye kwa urefu, lakini bado Mungu ni mwema, mambo hayajaharibika. Sasa kichwa cha somo kama kinavyoonekana, mara ngapi umewaua watu kwa uzembe? Ni mara ngapi umewaua watu kwa uzembe wako? Kama ilivyonyeshewa hapo, haya mafungu hatuwezi kuyasoma yote, lakini kwa muda wako unaweza ukapata nafasi ukayapitia kwa uzuri zaidi. Sasa tumesoma fungu la kwanza hadi la tano ambalo linatupatia picha angalau kwa ufupi. Wana wa Israeli wamekwenda vitani. Daudi yeye kama mfalme ambaye naye ilibidi awepo vitani, akabaki wapi? Daudi amebaki nyumbani katika kutembea tembea kwake kwenye jumba la mfalme, bila shaka litakuwa lilikuwa juu kidogo. Hayo ni mawazo yangu. Katika kutembea tembea kwake akaona mwanamke mzuri anafanyaje? Anaoga. Daudi mambo yakabadilika. Wakati napita pitia naanza kuwaza, hivi Daudi angepata ile fursa ambayo aliipata Yusufu, unadhani nini kingetokea kwa akili za Daudi? Kwa namna tunavyomuona kwenye hichi kisa, mtaendelea kumuona. Sasa Daudi alimuona mwanamke anaoga. Daudi alipomuona tamaa zikainuka, ikabidi atume wajumbe kwa yule nani? Kwa yule mwanamke. Baada ya kutuma wajumbe kwa yule mwanamke, mwanamke akaletwa. Baada ya kuletwa, Biblia imetuambia ya kwamba Daudi akafanyaje wapendwa? Daudi akalala naye. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba labda Daudi alimwita Bathsheba waje wapige stori, au kwa kuwa aliona ni mzuri sana basi kamwita aje ampongeze kwamba Bathsheba wewe ni mzuri, hapo akamwacha tu hivi hivi. Daudi akafanya na vingine ambavyo havikuwa haki yake. Sasa ukiendelea hapo, baadaye Daudi analetewa taarifa na wajumbe kwamba bwana, yule Bathsheba uliyeoa naye ni mjamzito. Tatizo linaanza. Daudi anaanza kuwaza, huyu Bathsheba nimeambiwa kabisa ni mke wa nani? Wa Uria. Tayari nishaharibu mambo, huyu mtu ni mjamzito. Hapa anafanyaje? Ukiendelea hapo kwenye hilo fungu la 6 utaona Daudi anaanza kutuma wajumbe waende nyumbani wakamwite nani? No, waende vitani wakamwite Uria. Ukifuatilia kwenye hicho kisa hapo. Sasa Daudi kosa lake, yeye ndo mwenye tatizo. Matokeo yake anakwenda kutafuta utatuzi wa tatizo mahali pengine. Ziko njia mbalimbali za kushughulika na matatizo yetu, kila mtu ana ya kwake. Kuna matatizo kama kwaya, lakini yako matatizo kama kanisa, yako matatizo kama kikosi. Tunajifunza ya kwamba hatua ya kwanza kabisa kushughulika na tatizo lako ni kugundua tatizo lako. Ni kufanyaje wapendwa? Ni kugundua tatizo. Na hapo kwenye kugundua tatizo lako, wengi tumekuwa na changamoto. Tumekuwa wepesi sana kugundua matatizo ya wengine badala ya kugundua ya nani? Yaani, nikikupatia karatasi hapo au notebook uandike matatizo ya Wilbert, unaweza ukajaza ikajaa na ukaomba nyingine. Lakini nikikwambia chukua hii andika ya kwako, si ajabu hata mstari usimalize. Hiyo ni changamoto ambayo tuko nayo, lakini tunajifunza kupitia maandiko ya kwamba tunapaswa kuondoa quality zetu kwanza, ndipo tushughulike na za nani? Na za Wengine. Sambamba na hilo, ukishagundua tatizo, angalia chanzo cha tatizo lako ni kipi. Mara nyingi tukikutana na matatizo tumeshughulika na vitu ambavyo hata sio vyanzo vya matatizo yetu. Tumewaumiza watu ambao hata hawakuhusika. Kwa nini? Tulishindwa kutafuta chanzo halisi cha tatizo letu, na baada ya hapo tushughulike nacho. Baada ya hapo, tafuta solution ya hilo tatizo. Hapo nimeandika accordingly, sijui kama inaonekana hivi. Okay. Sasa wa huku tutaendelea kusikilizana tu. Tafuta solution ya tatizo lako kulingana na tatizo lenyewe. Hapa mambo nikajaribu kugusia ni kwa namna gani ya kwamba kuna wakati tumetumia utatuzi wa kudumu kwa matatizo ya muda. Si kama nimeeleweka. Kwamba tatizo ni la muda mfupi, lakini solution unayoichagua ni solution ya nini? Yaani mwanamke amekuchiti. Solution unayoiona wewe kabisa ni kumpiga risasi. Kwa hiyo unashughulikia tatizo la muda mfupi kwa solution ya nini? Ya kudumu. Hii ni changamoto. Lakini pia zipo habari za tatizo la kudumu alafu unaleta solution za muda mfupi kiasi kwamba tatizo litaendelea kurudi mara kwa mara. Sasa Daudi amesababisha tatizo tayari. Daudi anaanza kutafuta mbinu za kulikwepa hilo tatizo. Daudi ameshafanya dhambi tayari, anatafuta mbinu ya kuanza kuiepuka hiyo dhambi ambayo ameshaifanya. Kuna majaribio kama matatu aliyafanya hapo. Jaribio la kwanza likafeli. Utasoma kwa Samueli wa pili sura ya 11 fungu la 9 hadi la 11. Kutokana na muda wetu hapo nitasoma tu moja. Lakini Uria akalala mlangoni pa nyumba ya mfalme pamoja na watumishi wote wa bwana wake, wala hakushuka nyumbani kwake. Unajua nini kilichotokea? Mfalme, kianza fungu la 6 pale, akatuma wajumbe wakamwite Uria kule vitani. Uria akaja. Alipokuja, wakati huo mfalme anajua kwamba bwana, mimi nimelala na mke wako na sasa hivi ana mimba yangu. Mfalme anajua. Sasa mchezo anaotaka kuucheza, anataka Uria arudi aende akalale na mke wake ili mimba ionekane ya nani? Sika tunaelewana? Lakini hilo jaribio la kwanza likafeli. Kwa nini? Kwa sababu Uria alipoondoka pale kwa mfalme, ameambiwa aende akapumzike kwa mkewe, yeye hakwenda. Akasema, nitawezaje kwenda kulala na mke wangu ili hali wenzangu wako wapi? Vitani. Uria akalala kwenye malango ya mfalme. Sasa hapo kuna vitu vinaonekana hapo, nimeona baadhi mmeanza kucheka, lakini ndio uhalisia. Kina mama wana siri nyingi sana. Mzee Mino, kina mama wana siri nyingi sana. Unaweza kuwa una watoto karibia 6. Alafu kumbe wa kwako ni mmoja tu, mwingine utakuta ni wa Mabula. Asubuhi ya leo nikaa naongea na ndugu yangu Asante hapo. Ana kisa chake, nikajaribu kumuomba kama atalizia basi nikiseme. Uzuri yake akaniambia hamna shida. Asante ndugu yetu alimanusura auziwe mbuzi kwenye, alishia kidogo sana kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Alikwenda kutoa posa huko akalipa mahari. Baadaye mwanamke akaja huku anaandikisha ndoa, sasa bwana tukapima. Kwenda kupima, mwanamke mjamzito. Sasa Asante anaulizwa, Asante vipi, mlishaanza mapema? Asante akaruka, anasema mchungaji, hata busu sijawahi kupiga. Kwa hiyo kwa staili hiyo huenda utaratibu wa kupima usingekuwepo, basi huenda Asante. Kweli kwa hivyo. Jaribio la pili pia likafeli. Mfalme alipotoa taarifa kwamba huyu mtu alisema akalale kwa mke wake hajaenda, kawa getini kwako hapa. Mfalme akasema mleteni huku, akajifanya kama anamsurprise, piga bia, piga gongo. Jamani, hizo nimesema mimi, Biblia haziandikwa. Kwa sawa. Lakini Biblia inasema akamlevya.
Vinywaji vya kutosha. Uria akalewa. Lengo tu ni alewe, aondoke, aende kwa mke wake, baada ya nani? Ili ile nyumba ionekane ya kwake. Jamaa akapangua hilo jaribio pia. Kwa mfalme likafanyaje? Likafeli. Wakati huo mfalme anaendelea kusugua vichwa kwamba sasa nachomokaje. Jaribio la tatu likaja likafanikiwa. Unajua ni lipi? Mfalme akaona sasa hii ngoma imekuwa ngumu. Hapa cha kufanya, naandika barua kwa mkuu wangu wa majeshi kule Yoabu, nampa taarifa ya kwamba mnapokaribia na mji fulani, mnapokaribia na mji amweke Uria mbele ili apigwe afanyaje? Na hiyo barua ilikwenda kwa mkono wa Uria mwenyewe. Yaani Uria alibeba barua ambayo inamwagiza mtu akamweke yeye mbele ili afanyaje? Lakini nikaa nawaza, huyu Uria alikuwa na akili kama zangu. Na hapo nikakumbuka kisa kimoja wakati tuko darasa la 7 shuleni kwetu. Saba si la nne, ilikuwa la nne hiyo. Kimsingi ulikuwa ni utoto, lakini nadhani ulikuwa ndo wakati wake wa kufanya matukio kama hayo. Kulikuwa kuna mwalimu mmoja hivi, tulikuwa tunarekodiwa, natamani simtaje, lakini brother anamfahamu, anaitwa Mwalimu Faustini, Mwalimu Valerian Faustini. Alikuwepo na mwingine pia akawa anaitwa Elizabeth Justini. Hawa tulikuwa nao shuleni kwetu. Sasa hivi nimemtaja? Ah, sijamtaja. Sasa huyu mwalimu wa kiume, kulikuwa kuna mwalimu mwingine shule jirani, ile shule ya Mwenzele, brother anaifahamu vizuri. Kwa kuna shule fulani ng'ambo ya pili. Sasa kwenye ile shule kwa kuna mwalimu mmoja. Huyu mwalimu akawa anamtaka yule mwalimu wa kule. Kuongea naye ikawa changamoto. Kwa hiyo akawa anamtumia huyu mwalimu wa kike wa hapa ili aongee naye nani. Siku moja bwana, jambo la kusikitisha, tukachagua vijana kama wawili hivi, vijana wa busara, tuchukue hiyo barua tuipeleke wapi? Unajua nini kilitokea? Sasa nimeyajuaje haya yote? Sasa nikaa nawaza, Uria laiti angejua ile barua angeifanyaje? Angeisoma, huenda kwa sehemu fulani angekuwa kwenye hilo jaribio. Lakini sasa Uria akafanya kama alivyoelekezwa na mfalme, alitoa barua akapeleka kwa Yoabu. Yoabu akaisoma, akaelewa ujumbe, akatekeleza kama alivyoagizwa. Tunamwona Uria anakufa. Lakini Uria anakufa kwa ujinga wa nani? Yaani Daudi. Daudi wewe Daudi. Yuko Daudi? Ah, okay, sawa, nashukuru. Hayupo. Yaani unachukua mke wa mwenzako. Unachukua kabisa mke wa mwenzako. Baada ya hapo unaharibu mambo, unaanza harakati za kumua mume wake. Hivi ni kweli? Yaani mke wangu nichukulie, afu na mimi uniue. Lakini katika hizo harakati zote Daudi akawa anapambana kuifunika dhambi. Kuna kitu pia ambacho tunajifunza hapo. Wanasema dhambi moja ili kuifunika inahitaji dhambi. Kuna wimbo fulani nimeupenda wa Light Bearers wameimba ule mficha dhambi. Bila shaka tumeshausikia sikia. 1, 2, 3. Yaani ili kuficha dhambi ya kwanza inahitaji dhambi ya nini? Na ili kuifunika ya pili unahitaji. Kwa hiyo unaweza kujikuta katika harakati za kuficha dhambi zako ukajikuta unaendelea kulimbikiza. Wapendwa, dawa ya dhambi ni kutubu na sio kufanyaje? Dawa ya dhambi ni kuzipeleka kwa Mungu, ni kuzipeleka kwa Mungu mwenyewe na sio kwa mwanadamu. Sasa kutokana na hiyo solution ambayo Daudi aliichagua kwa wakati huo, ilimfanya Daudi awe ni mtu wa kilio maisha yake yote. Nikajaribu kuangalia na kufuatilia visa vingi vya Daudi. Daudi ni mtu ambaye kama ni kulia, amelia mara nyingi sana. Yaani wewe kama umelia kwenye maisha yako, sina imani kama unaweza kuwa umelia kiasi cha kumfikia Daudi.
Viko visa vingi sana hapo tu nimeweka mfano hapo. Baada ya hapo huyo mtoto alifariki, Daudi alilia sana. Baada ya hapo kuna tukio linafuata sura ya 13 hapo la Amnoni kulala na dada yake, matukio yanaendelea kwenye ukoo huo huo. Baada ya hapo Absalom anakuja anamua nani? Anamua Amnoni. Baada ya hapo tunakuja kuona Absalom alitaka kumpindua baba yake kwa kuwa alikataa kumsamehe na hata akadiriki kulala na masuria ya nani? Matukio yanaendelea haya. Lakini pia Absalom tunakuja kuona anakufa kwa kukimbizwa na majeshi ya baba yake. Daudi analia. Matukio hayo yote hayo yakamwaga machozi nani? Yako na mengine ya kuzidi, ni muda tu sijayaweka. Kwa hiyo tunajifunza kwamba njia unayoitumia kutatua tatizo lako leo inaweza kuwa chanzo cha kilio maisha yako. Hapo nimewekaje? One mistake, one mistake, one goal. One mistake, magoli mangapi? Magoli 100. Sasa wakati huu ujinga wote unaendelea, Mungu akaa anaona. Na hapo ndipo uone Mungu alivyo wa ajabu. Yaani hayo mambo yote yanaendelea, Daudi amelala na mkewe Uria, amempa mimba. Daudi ni mfalme wakati huo wa Israeli. Mungu anaona na amenyamaza. Baada ya hapo tunakuja kuona Mungu anamtuma nabii wake Nathan. Yule nabii anakwenda kwa Daudi, anamwambia Daudi, mfalme, kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa ni tajiri, ana ng'ombe wengi na mbuzi wa kutosha. Lakini pia palikuwa na mtu mmoja, huenda alikuwa ni Eriki. Nasema huyu mtu alikuwa ana mbuzi kake kamoja tu, kamoja. Tena anakatunza kama mtoto, anakalea kama mtoto hapo kamoja. Alafu anamwambia siku moja akaja mgeni kwa huyu tajiri ambaye ana ng'ombe wengi na mbuzi wengi. Huyu mgeni alipokuja kwake, huyu jamaa tajiri mwenye mang'ombe wengi akaacha kuchukua mmoja wa mbuzi wake, mmoja wa kondoo wake, hao wengi, akaenda kumnyang'anya yule mwenye kondoo huyu ili aje amchinjie mgeni. Baada ya hapo Nathani anamuuliza, no, Daudi ikabidi aingilie kati mazungumzo, anauliza ni nani huyu mtu anayestahili? Nathani akacheka, sema mfalme, huyu mtu ni nani? Ni wewe. Mfalme alipoambiwa kwamba huyu mtu ni wewe, kilichofuata hapo, mfalme akaja akaingia kwenye nini? Kwenye toba. Akagundua ya kwamba ni kweli nimekosea, na akaingia kwenye. Na hapo pia nikapata kitu, nikajifunza kitu namna ya kuendea wakosaji. Jamani, si kuna watu wakosaji huwa tunawaonya. Mara nyingi majibu utakayokutana nayo kwa mkosaji inategemeana sana na wewe ulivyomwendea. Hujanielewa. Nathani alimwendea Daudi. Daudi ni mfalme, lakini kwa namna Nathani alivyomwendea Daudi akamfanya Daudi agundue kosa lake, na Daudi akafanyaje? Akatubu. Tuko sawa? Samueli wa pili 12 fungu la 13 hapo. Lakini kuna mfano mwingine hapo hapo wa Yohana Mbatizaji, si tunamjua? Yule ambaye alipelekwa gerezani. Alafu baada ya hapo, baada ya matukio, baada ya hapo tunakuja kukiona kichwa chake kwenye sinia. Si mnaelewa vizuri? Shida ilikuwa nini? Naye si alikuwa anakemea dhambi? Akamwambia Herode, bwana wewe umechukua mke wa ndugu yako nani? Filipo. Na ulikuwa ni ukweli na ni dhambi na ni haki kukemea. Lakini matokeo yake Yohana akaswekwa wapi? Akaswekwa gerezani. Na baada ya kusweka gerezani, kuswekwa. Na baada ya kuswekwa gerezani, unafahamu Yesu hakwenda hata siku moja kwenda kumuona. Si ushaye kufikiria hichi kitu? Ushaye kumbuka hichi kitu? Kwamba muda wote yule Yohana Mbatizaji ambaye akawa anatengeneza njia yuko gerezani, Yesu hakwenda hata siku kwenda kumuona. Hadi Yohana anatuma wanafunzi, jamani, hebu muulizeni, ndo huyu huyu au tusubiri mwingine? Yesu anajibu, mwambieni ni huyu. Kuna siku tulijifunza hapo, ilikuwa Jumatano ya maombi. Nakumbuka mambo yangu alikuwepo na baadhi ya watu walikuwepo. Tujifunza vizuri.
Kwa hiyo namna ambayo tunawaendea watu ina determine majibu ambayo tutakutana nayo. Mtu wa Mungu, tunaweza tukasogea. Unaona? Mimi na wewe tunaingiaje kwenye hili wimbi la Daudi? Ni kweli Daudi alimua mtu kwa uzembe, iko wazi kabisa. Lakini wakati mwingine ni rahisi sana kusema Daudi alikuwa mjinga, Daudi alikuwa hana akili, hakuwa na roho wa Mungu. Amemuua mwenzake ili hali amemchukua nani? Mke wake. Sasa je, mimi na wewe tunaingiaje kwenye hili wimbi? Hatua ya kwanza au jambo la kwanza, tutakwenda kwa haraka, ni habari ya malezi ya nini? Malezi ya watoto. Malezi ya watoto. Tukizungumzia habari ya vifo, Daudi alimuua Uria, kile kifo Uria akafa kabisa, wakamzika. Tuko sawa? Lakini vifo viko vya aina nyingi. Kuna vifo vya kiroho, vifo vya nafsi, ambao ndio tunasema kwamba si roho imetengana na nini, ndio mtu tunamzika. Lakini kipo kifo cha nini? Cha uwezo, kimombo wanaita potential. Sasa kwa habari ya malezi ya watoto tutazungumzia vitu vichache na tutakimbia tu kwa haraka. Mithali 22:6 anasema mlee mtoto katika njia impasaye, naye hata iacha hata atakapokuwa nini? Hata atakapokuwa mzee. Sasa hakuna kitu cha pekee na cha thamani sana kwa mzazi duniani sawa na nini wapendwa? Sawa na mtoto. Wazazi bila shaka mnanielewa. Utakuwa radhi kupoteza karibia kila kitu cha maisha yako, kila kitu ulicho nacho, ila mtoto wako afanyaje? Mama Iga, naamini inawezekana kabisa ukawa uko tayari hata nyumba wafumue yote, waishushe yote, ila Junior abaki nini? Lakini hawa watoto, hivi vitu vya thamani ambavyo tumepewa, wakati mwingine tunavipoteza kwa namna ambavyo tunavilea, na hasa hasa inawezekana ni kutokana na mazoea au ni kutokana na vile ambavyo sisi tulifanyaje, tulilelewa. Sasa kuna ule mtoto akifika anakuwa anapenda sana mambo ya Mungu, mambo ya dini. Hapo mtoto atakushurutisha hata kama hutaki kwenda wapi? Kanisani. Kwa tunaona watoto wanawahi, baadhi wanawahi kanisani, wameacha wazazi wapi? Baadaye mzazi ndo anakuja, wana umri wao. Lakini kuna muda ukifika mtoto anaanza kuwa wa mwisho, mambo huwa yanabadilika. Sasa kuanzia miaka 5 hadi 12 ni wakati wa msingi sana wa kupandikiza tabia ya Kristo kwa watoto. Ukicheza kwenye huo wakati itakupa tabu kuja kumkunja samaki akiwa tayari ameshafanyaje? Ameshakomaa. Tutaona hapo. Kuna kitu tunaweza tukafikiria wote kwa pamoja. Musa alikaa miaka 10 na ngapi mikononi mwa, lakini hiyo miaka 12 ya Musa aliyokaa mikononi mwa mama yake ilitosha kabisa kumfanya Musa aje awe mkombozi wa wana wa Israeli. Kwa nini? Alikaa Misri kwa muda wa miaka 40. Akafundisha mambo yote ya Wamisri, lakini bado hakusahau ya kwamba mimi ni nani? Kwamba mimi ni Mwisraeli. Kiasi kwamba kuna wakati tunajifunza kwamba Musa alikutana na Misri mmoja anampiga Mwebrania. Musa akachukua sheria hapo hapo akamtandika yule Misri akamuua na akamzika mwenyewe hapo. Kwa nini? Hakupoteza ile identity yake ya kwamba mimi ni nani? Kwamba mimi ni Mwisraeli. Sasa kuanzia miaka 13 mtoto anaanza kubadilika, anaanza kuwa mdadisi, na hapo anakuwa na walimu wengi. Mitandao ya kijamii itamhitaji, lakini makundi rika yatamhitaji, na ataanza kujaribu vitu vingi kwenye huo umri. Na anapofika hapo, hata upendo kwa Mungu huanza kupungua, na hapo anaanza kuchuja kati ya mivuto ya ulimwengu na mambo ya dini, kipi kinaonekana cha maana kwake. Sasa kwenye darasa la Master Guide kwa upande wa vijana, actually idara ya vijana nasema ni idara pekee ambayo imepewa jukumu la kufundisha viongozi.
Yako mengi, kuna Master Guide, SYL na mengine mengine huku. Sasa kuna vitu ambavyo hawa watu wanajifunza ikiwemo ni pamoja na tabia za hawa watoto kulingana na umri wao. Kuna umri mtoto akifika anakuwa hivi, kuna umri akifika anakuwa hivi. Sasa nakumbuka wakati tuko kambini kule, kuna darasa moja nilikuwa nahudhuria la hao Master Guide mafunzoni. Nikaa nahudhuria hudhuria, kwa kweli nilikuwa mwaminifu kwa upande wa vipindi. Lakini kuna siku sikuwa na taarifa vizuri, baadaye nafika darasani naambiwa kuna mtihani. Sasa nikaanza, hey, hapa nachomokaje? Bahati nzuri kipindi yangu kulikuwa kuna jirani yangu mmoja, naye hakuja na karatasi, ila akaa anajua kwamba kuna mtihani. Mimi sijui kuna mtihani na karatasi nimekuja naye. Nikasema sasa tutakwenda. Baada ya mtihani unakuja, mambo yamekuwa magumu. Kimsingi nilifaulu na nilifaulu vizuri tu ule mtihani, ila mimi mwenyewe najua marks zote sio za nani. Kuna zingine ni za yule jirani yangu ambaye nikaa nimekaa naye pale. Na hapo tu nitoe rai kwa ndugu nani, Bwana Chacha, tuko naye kwenye darasa la Master Guide pamoja na Mzee Maiga na wengine wengine ambao tuko nao, basi wajitahidi kusoma ili ikiwezekana mida ya mitihani ukifika, mimi nikae wapi? Nikae jirani nao, nikae katikati yao angalau ili niweze kufaulu. Sasa tafiti zinaonyesha mtoto huwa anakomaa na kujielewa anapofikia miaka 6. Mtoto wa miaka 6 anajua kabisa mimi ni Mchaga, mimi ni Mpare, mimi ni Mkuria. Na ikiwezekana anaweza akaanza kuongea kilugha chake. Lakini kufikia miaka 12 huwa amefanya maamuzi yote muhimu kwa maisha yake. Yaani mtoto mwanao anapofikia miaka 10 na ngapi, anakuwa ameshafanya maamuzi karibia yote ya msingi ya maisha yake. Sasa inategemeana kwa wakati huo ulipanda nini kichwani mwako. Lakini pia tafiti zinaonyesha, hizi ni za kwetu wenyewe Waadventista, anasema kwamba ni asilimia 32 tu ambao wanampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yao kati ya miaka 5 hadi mingapi? Ukiangalia hiyo ni asilimia kubwa kidogo ukilinganisha na hii asilimia ngapi? 4 kwa wale ambao huwa wanamwamini Yesu wakiwa na miaka 14 hadi 10 na ngapi? Kwenye kipindi tunaita teenager, teen age. Kwa hiyo ni vema ukapandikiza tabia ya Kristo kwa mtoto angali mapema. Kwa nini nimeweka hili? Watoto mara nyingi huwa tunapuuza wakiwa umri mdogo. Tunaona kama wanatusumbua, tunaona kama hatuwaelewi. Lakini zingatia, huo ndio umri sahihi wa kupandikiza tabia ya Kristo kwa mtoto, kwa sababu baada ya hapo mtoto akishaondoka hapo hutamuweza. Lakini kuna gazeti la Christianity Today anasema watoto huitikia wito wa Mungu kuwa wachungaji wa mishonari na taaluma zingine kati ya miaka 4 hadi mingapi? Asilimia kubwa wako hapo. Lakini kuanzia wanaoendelea hapo, kumwambia ana ubatizwe, anakwambia mzee ngoja kwanza. Ubatizwe, mzee ngoja. Kwa nini? Tayari kuna vitu bado anaendelea kupima kati ya ulimwengu na Mungu, kipi ambacho ni bora zaidi. Kwa hiyo tusiwaangamize watoto kiroho kwa kutokuwajali katika ule umri wao. Jambo lingine kwa watoto hapo, jamani, sasa hivi inabidi niende haraka, niende haraka kidogo. Jambo lingine kwa watoto hapo, kuna changamoto moja ambayo tuko nayo. Kimsingi Mungu kwa namna alivyomuumba kila mtu, ameumba kila mtu na kusudi lake. Tuko sawa? Na kwa wakati wake. Sasa kuna changamoto moja ambayo imekuwa ikitokea, sisi wazazi tunataka watoto watimize makusudi yetu na sio makusudi yao. Si kama nimeeleweka? Yaani mimi mzazi nampangia mwanangu, mwanangu nataka usome uwe daktari. Aliyekwambia Mungu ndo kamuitia hilo ni nani? Kulikuwa kuna kisa kimoja cha mtu mmoja anaitwa Clyde Wilson Jr. Yeye alilazimishwa kuwa daktari na wazazi wake. Hakupenda in fact kuwa nani? Daktari. Akawa na kitu kingine kabisa ambacho anakipenda. Lakini kwa nguvu ya wazazi wakamlazimisha, ikabidi aende. Akasoma na kweli akafaulu na akawa daktari mkubwa. Siku moja imefika, Clyde Wilson anatambulika kama daktari bora wa mwaka, Kiingereza wanaita annual outstanding. Umeelewa? Watu wamejaa kwenye ukumbi kwa ajili ya kuona tuzo ambayo anaipokea.
Akaletewa tuzo yake akaipokea. Baada ya kupewa nafasi azungumze, Clyde Wilson Jr. akaanza kulia akiwa stejini. Watu wamejaa, wanasubiria aseme siri za mafanikio, wanasubiria aseme changamoto ambazo amekuwa akikutana nazo na namna alivyoshughulika nazo. Mwisho wa siku akajikuta analia. Watu wakaja wakamuondoa pale na kuisha kabisa. Baada ya kuondoa hapo, akamuingiza kwenye gari na wazazi wake wakaondoka. Sherehe ikawa imeharibika. Kufika nyumbani, anaambia wazazi wake, jamani, naomba mnisamehe sana. Najua natambua mmetumia mali nyingi sana kwa ajili ya kunisomesha hadi kufikia hapa nilipo. Natambua mmepoteza vitu vingi sana kwa ajili ya kunifikisha hapa nilipo. Lakini naomba niwaambie hivi, nimetumia maisha yangu yote kuwaridhisha ninyi wazazi. Nimetumia maisha yangu yote kutekeleza makusudi yenu, ili hali moyo wangu ukiwa unateseka. Akamwambia ya kwamba hii ni mara ya mwisho, sitaki kuwa tena nani daktari, nahitaji kufuata kusudi. Tunawatesa sana watoto kwa kuwalazimisha wawe kama sisi tunavyotaka. Mtoto hataki kwenda shule, anapenda nini? Anapenda ufundi huko, mpeleke kwenye ufundi. Tuachane na habari za kuzalisha madaktari ambao wanaambiwa wapasue goti, wanapasua vitu. Na pia kuna brother mmoja nikaa nawaza hapa kama atakuwepo hichi kisa nisingekisema, kwa kuwa hayupo nitakisema. Yeye akanasema kwamba yeye alikuwa na njozi ya kusoma hadi PhD. Sasa yeye amefeli. Kilichomfelisha ni nini sijui, aidha ni uzembe wake sijui. Sasa wakati naongea naye akaanza kuniambia kwamba ila kwa kuwa mimi nimeshindwa, nina mpango piga ua, mwanangu lazima asome hadi wapi? Hadi PhD. Nikamwangalia yule brother, changamoto aliyokutana nayo, unajua ukikutana na mtu mzima alafu mawazo yake ni ngumu sana kumkosoa. Wakati mwingine inawezekana, lakini naona kama inahitaji busara kubwa sana. Sababu ukimwambia hapo hapo, mzee, acha mawazo ya kipumbavu. Sasa huyu brother nikamsikiliza, kimsingi sikumjibu chochote, ila mimi nikanajua ya kwamba anachokiwaza sio nini. Kwa hiyo wazazi, tuachane habari za kulazimisha watoto wafanye, wasome, wawe kama vile ambavyo sisi tunafanyaje. Wewe kama ulifeli, ulifeli kwa uzembe wako, ulishindwa, ulishindwa kwa uzembe wako. Tulia, pambana na hali yako, niache mimi nifanye ninavyovipenda. Kama ni fedha zitakuja tu. After all, watu wanaoongoza kwa kuwa na fedha duniani ni watu wanaotumia vipaji vyao. Si kama ushaelewa hichi kitu. Kuna mmoja alisema, angalia kati ya matajiri karibia 500 duniani kote, niletee hata mmoja, hata huyu ambaye ametokana na nini? Kwa hiyo jamani, tuwalee watoto katika kutimiza makusudi na sio makusudi ya nani. Tunawaumiza sana kwa kuwalazimisha kwenda kufanya vitu ambavyo wao wenyewe hawataki. Tuwaongoze kwenda kule. Maana wakati mwingine lazima mtoto aende shuleni, baadaye anakuja anafeli. Akishafeli unasema toto halina nini? Unasema halina akili, ili hali umelazimisha kwenda shuleni wakati wenyewe halitaki. Sasa ambaye hana akili ni nani? Kuna kauli moja Albert Einstein aliwahi kusema kwamba ukijaribu kumpima samaki kwa uwezo wa kukwea kwenye mti, utamfanya akae akiamini kwamba yeye ni mpumbavu maisha yake. Tuko sawa tena? Ukimpima samaki kwa uwezo wa kufanyaje? Ndio naashiria kwamba muda umeisha. Kwa hiyo samaki mpime kwa kuogelea na nyani mpime kwa nini? Samaki na nyani vitu viwili tofauti. Tuko sawa? Mchukue nyani mwingize kwenye maji, itakachotokea. Mchukue samaki mtoe nchi kavu, itakachotokea. Tuwalee watoto katika mwenendo ambao utawafanya watekeleze makusudi ya Mungu kwao na sio makusudi yako wewe kama nani? Kama mzazi. Jambo lingine ni mtindo wa maisha.
Mungu, tunaweza tukasogea hapo, kuna mafungu nimeyaweka hapo. No, mitindo ya mavazi. Mathayo 5:27 na 28. Anzia hapo inasema, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini moyoni. Kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumfanyaje? Kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Kuna kosa moja ambalo huwa tunalifanya, huwa tunajaribu kutunza sheria za Mungu kama tunavyotunza katiba ya nchi. Nimesemaje? Yaani unazishika amri za Mungu kama unavyoshika katiba ya nini? Kwenye katiba ya nchi huwezi ukasema kwamba huyu bwana akawa anawaza kuiba kitu changu, sasa nimempeleka mahakamani. Hiyo kesi haiwezi kusikilizwa, ndio wapendwa. Lakini kwa Mungu hicho kitu kipo, kwamba kitendo cha mimi kuwaza kichwani mwangu kufanya uovu tayari nimeshafanya nini? Maana kuna kitu imeandika, nasema kitendo cha kuzini sio dhambi, bali ni matokeo ya nini? Ina maana kile ambacho Daudi alikifanya, naweza kusema haikuwa dhambi yenyewe, ile ilikuwa ni matokeo ya nini? Kwa nini? Dhambi alishaitenda tayari, alishazini naye wapi? Kwa hiyo kuna mengi ambayo tunaweza tukawa tunaona kama tuko sawa, kama tunazishika kweli amri za Mungu, ili hali mioyoni mwetu tumejaa nini? Kama kitu tunachokifanya. Sasa kuna wakati tunaweza jiona ni watakatifu fulani hivi, nimeweka hapo, tunaomba Mungu tusamehe kama yaani nikanaanza mimi kwa akili zangu namwambia Mungu nisamehe kama nimefanyaje, kama nimekukosea. Wakati toka asubuhi hadi muda huo ushazini na watu karibia wangapi? Luka 17:1-2, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja. Kwa nini? Ni kweli utaingia dhambini wewe, lakini ole mtu yule ambaye atafanyaje? Atakusababisha uingie kwenye hiyo hali. Anasema ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wadogo wadogo hao. Kwa hiyo inawezekana mtu akazini na wewe halafu inawezekana kweli eh? Mtu akazini na wewe hapo ukawa hujazini naye. Sawa. Mara ngapi umekumbuka kutubu dhambi ya kuwafanya wengine wazini na wewe? Leo kuna mambo magumu. Mavazi yaliyo bora zaidi ni yale yanayostiri mwili, urefu na yasiyo bana. Kuna wakati tumeingia kwenye majaribu, hasa sisi kwa kuwa tumeambiwa mavazi ni nguo ndefu, basi tunavaa nguo ndefu tunaruhusu hadi, lakini matokeo yake tunavaa nguo ambazo zinatubana hadi nguo za ndani zinaonekana. Kuna haja gani ya kuvaa nguo ndefu? Kuna haja gani ya kutuonyesha nguo zako za ndani? Kama unaona zinafaa kuonekana, sitokee tu siku moja ukaondoka nyumbani umevaa nguo zako za ndani tu, leo Sabato naenda kanisani nguo zako za ndani, ili ukija hapa mashemasi wajue tu kabisa kwamba huyu mwenzetu dishi lishafanyaje? Dishi lishayumba. Kwa inawezekana ni kweli labda ni shemasi, ni mwanakwaya, ni mkurugenzi, lakini ndio uvae mimi kanisani eh? Ndio uvae nguo zinazokubana kanisani. Lakini pia sio kanisani tu, watu wa Mungu, hata mitaani huko tunafanyaje?
Naona.
Kwa hiyo sisi kama Wakristo, Ukristo wetu uko wapi? Ukristo wetu uko wapi? Kwa pia utapungukiwa nini ukivaa mavazi yanayofaa ya kukustiri na kutunza heshima yako? Utapungukiwa dada, wewe mama unanisikiliza, unahisi utapungukiwa nini ukivaa nguo zinazofaa, yaani zile ambazo zinakustiri mwili ukaonekana vizuri, ulivyo vizuri?
Kuna baadhi wanaamini kwamba nisipopiga mini hawatauona uzuri wangu. Hivi kweli? Lakini Biblia inatuambia kwamba yafaa jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake na akatupwe wapi jamani? Baharini. Tuzingatie hili, kila vazi ni sahihi, lakini inategemea unalivaa wapi. Kuna vazi la kanisani, vaa kanisani. Kuna vazi la chumbani ukiwa na mume wako, vaa huko ili hata mume wako akikuona aseme yes, Mungu aliumba. Lakini usiletee habari za mavazi ya ndani unakuja unatuvalia wapi? Tuvalia kanisani. Unawaingiza vijana watu kina Wilibet kwenye shida ambazo hata haziwahusu, maskini ya Mungu. Kwa hiyo tuweni makini sana na hivyo vitu. Lakini ushinde kwa sema kina mama kuweni na huruma na watoto wa nani? Na watoto wa wanawake wenzenu. Mtu wa Mungu, twende mahali pengine tumalize kwa haraka. Mwenendo wako kama Mkristo. Hapa mwenendo wangu kama nani? Mwenendo wangu kama Mkristo. Kuna wakati tumewazuia watu kuingia wapi? Kanisani. Lakini kuna muda tumewafukuza wengine kanisani, tukaacha wakafanya wakaiacha imani na kuondoka zao. Kuna kisa ndani hakijazungumzwa hapa, naomba tu nikiseme kwa ufupi. Changamoto ambayo ikawa inatukuta kule Makao Makuu ni kwamba kuna mtu ambaye alikuwa pale ambaye ni msabato, ambaye tabia zake hazikuwa nzuri, kiasi kwamba ukienda kwa tunasema ndio nyie mnasali pamoja na yule. Tunakwambia huwa hatuwezi kuja. Kama huyu mwenzenu ndio yuko hivi, sisi tunakuja huku tufanyaje? Bora tubaki huku huku tuna maisha yakaendelea. Kwa hiyo mwenendo wako kama Mkristo unaweza ukawafanya wengine wamwone Mungu na wakamfuata, au unaweza ukawatoa wengine kabisa wakamwacha nani? Wakamwacha Mungu. Lakini kuna habari mbaya ambayo nimekutana nayo, tusikize kwa makini. Kuna uwezekano mkubwa wa Waadventista wa Sabato tukaongozwa kwa kutokwenda mbinguni. Ushasikia hichi kitu? Ni kweli tunatunza amri za Mungu. Ni kweli tunaishika imani ya nani? Ni kweli tunaamini katika Roho Mtakatifu. Ni kweli tuna kweli nyingi za msingi tuko nazo. Ni kweli ni kanisa la kweli, lakini kuna uwezekano mkubwa sisi tunaonekana ni wa kweli tukaongoza kwa kutokwenda wapi? Kuna nukuu moja katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, Ellen G. White, ukurasa wa 12 pale anazungumzia habari ya Pepeto. Utasoma hapo mwenyewe, mimi nimeichukua tu kama ilivyo. Anasema ni kauli nzito niitamkayo kwa kanisa kwamba hakuna hata mmoja kati ya watu 20 ambao majina yao yameandikwa katika vitabu vya ushirika kanisani walio na maandalizi ya kutosha kufunga historia ya maisha yao duniani. Tumesikia? Utakwenda kusoma pia mwenyewe. Anasema kati ya watu 20 wenye majina yao kwenye vitabu vya ushirika hakuonekana hata. Inawezekana mimi nikabaki kanisani kujiona kwamba mimi ni mshiriki, ni mkurugenzi wa vijana na jina langu kwenye kitabu cha ushirika lipo. Ukarelax kana kwamba hiyo inatosha, brother, na ushirika wako kwenye kitabu cha ushirika na motoni unaweza ukafanyaje? Unaweza ukaenda. Sogea mtu wa Mungu. Kwa hiyo ni vyema tukawa makini sana. Sisi tumeitwa kuwa nuru ya ulimwengu, ili watu watakapotuona waseme wamemwona nani? Waseme wamemwona Mungu. Lakini matokeo yake sasa sisi ambao tumeitwa kuwa nuru, maisha yetu yamekuwa hayaakisi ule unuru. Matokeo yake tumefanana na nani? Wakati mwingine tukisema kwamba tunaweza tukaongoza kwa kwenda mbinguni, unaweza ukasuka kivipi? Kwani wewe mwenyewe haujui matendo yako? Haujui. Haujui kabisa, haujui. Tunajua wenyewe. Haujui kabisa kabisa, ndugu yangu. Haujui kabisa kwamba wewe ni Mwadventista msabato wa kwaya tu. Kama kukiwa na kwaya ndio unaenda ibadani, kama hakuna, hata kuwe na juma la maombi la aina yoyote ile, mtaonekana siku ya kwaya tu, ya mazoezi ya kwaya. Hatujui. Hatujui kama sisi ni Waadventista wa siku ya saba tu, siku zingine hatuna habari nazo kabisa. Hatujui. Kwa namna hiyo tunawafanya wengine wapotee kwa uzembe wetu sisi, kwa uzembe wetu sisi wenyewe. Wakati mwingine tumewadanganya watu huko kwamba naenda kanisani na kitabu cha roho ya unabii na Biblia na lesoni na kitabu cha nyimbo na vingine kibao, utafikiri nasomaga, kumbe maskini ya Mungu hata usomi, Unabeba tu na kuja navyo kuwatishia watu kwamba nao una nini? Brother, hiyo haitoshi kukuonyesha wewe ya kwamba unamjua nani. Kumjua Mungu ni kupi? Tunapaswa kuruhusu tabia ya Kristo idhihirike katika maisha yetu, na hapo ndipo ulimwengu utakapojua ya kwamba yeye ndiye aliyetutuma. Mienendo yetu kama Wakristo tunapaswa kuwa makini nayo sana. Kuna wakati unaweza ukachunguza tu ni muda gani ambao unatumia kwenye mambo yako, ni muda gani ambao unatumia kwenye mambo ya Mungu. Tuna invest muda mwingi kwa ya kwetu, tunaacha mambo ya nani? Tunaacha mambo ya Mungu. Tunatumia nguvu nyingi sana kwenye mambo yetu, ya Mungu tunaweka wapi? Tunaweka pembeni. Tunatumia fedha nyingi sana kwenye mambo yetu, lakini ya Mungu tunaweka wapi? Wote huo ni ubinafsi ambao tuko nao hata sasa. Tuko hadi sasa hivi tunapigana kelele habari ya michango ya makambi na vingine na vingine na vingine vingi, lakini watu hatuna habari kabisa. Tukianza kualikana, jamani, twendeni kwenye mahubiri, watu hawana habari kabisa, wanasubiri Jumatano, Ijumaa, Jumamosi wapi? Ibadani. Tunakaa tukiamini kabisa kwamba sisi ni waimbaji, ni waimbaji. Ni kweli, kama issue ni kuimba tu, hata Zuchu anaimba. Sukari. Brother, Obadia, kama ni uimbaji tu brother, hata Konde Boy anafanyaje? Hata Konde Boy anaimba I'm single again. Usiniulize wewe unazisikilizia wapi, kwenye bajaji wakati naenda mjini. Kama wewe ni mtumishi, ni mwimbaji, ni mwanakwaya, wewe ni mshiriki, wewe ni nani? Unamjua huyo unayemtumikia? Huyo unayemwimbia anaonekana kwenye maisha yako? Ni vema ifike wakati tukajitambua ya kwamba sisi nani wapendwa? Sisi ni Wakristo. Mungu anapotuita, mwanangu njoo, kuna shughuli fulani, itika, nenda. Achana na habari za kusema oh dear God, you know I'm busy. Unamwambia Mungu uko busy. Nge nikana waza maana ya busy, unamalizia pendo. Maana ya busy. Mtu akikwambia niko busy, maana yake ni hii kwamba hicho unachoniitia ni less important. Nimesemaje? Kwamba hicho unachoniitia sio cha muhimu. Nina vitu vya muhimu ambavyo nashughulika navyo kwanza. Kwa hiyo subiri nimalize hivi ndipo nitakapofanyaje? Sasa mtumishi wa Mungu umepangwa uje kufanya usafi, unawaambia mashemasi niko busy. Eti uko busy una biashara. Eti uko busy si unafanya nini huko? Ni sana kumwambia Mungu subiri kwanza, nina majukumu yangu, nikimaliza. Alafu tukiwa humu kanisani tunasema kwamba Mungu nini? Mungu kwanza anaonekana wapi? Mungu kwanza uko busy na majukumu yako. Ukwanza wa Mungu uko wapi? Lakini jambo la kushangaza ni hili, hata ukatae kutumika kwa Mungu kwa namna yoyote, hata ukatae kuwa na mwenendo mzuri, kazi ya Mungu ni lazima isonge. Yeye mwenyewe alisema hata wewe ukatae mawe yatafanyaje? Kwa hiyo brother, dada, mjomba, wifi, ukubali kwenda ukatae, kazi ya Mungu lazima ifanyaje? Toka upangwe usafi kanisani na hujaji, umeshie kuja kusali ukuta kanisa chafu. Kwa hiyo wewe tu mmoja hauwezi ukakwamisha safari ya nini? Pambana kwa nafsi yako, pambana kwa sehemu yako. Tumeitwa kuwa Wakristo, tudhihirishe Ukristo wetu. Tunakiri Mungu kwanza, Mungu kwanza ionekane katika maisha yetu. Ikiwa Mungu kwanza itabaki kuwa mdomoni tu, basi hilo ambalo limesemwa ya kwamba hakuna hata mmoja kati ya watu 20, na hiyo habari Waadventista wana tukaongoza kwa ajabu yakatimia. Watumishi wa Mungu, muda umekwenda, tunakaribia mwishoni. Tumeitwa tujihusishe katika shughuli za nini? Tumika kwa Mungu, toa muda wako kwa Mungu, Mungu atatoa wa kwake. Achana na habari za kumwambia Mungu niko busy, subiri kidogo. Achana na habari za kumwambia Mungu please wait. Mungu ndo ameshikilia kila kitu, hata hayo ambayo unamwambia Mungu akusubirishe, yeye ndo amekupa. Lakini bado you don't care, unamwambia Mungu nini? Mungu subiri.
Pendwa, mheshimu Mungu wako kwa muda wako, kwa mali zako, lakini hata kwa kujitoa pia wewe mwenyewe. Jitoe kwa Kristo. Wengine tunasema kwamba tutoe mali zitangulie mbinguni, lakini kinachotangulia mbinguni hakipaswi kuwa mali. Unapaswa kutangulia moyo. Kuna sadaka ambazo tunapambana kutoa ambazo kimsingi hata Mungu hazitaki. Tukiongea mengi hapo. Ukisoma Isaya 1:13, lakini utasoma Samueli wa pili kumi na no wa kwanza 15, kitu kama hicho. Inawezekana ukapambana kweli, mimi natafuta sadaka, natafuta sadaka leo, siendi kufanya usafi, natafuta sadaka. Sasa yaani Mungu ndio anakwambia usiende kufanya kazi yake, kusema nitafutia sadaka. Anasema hai hizo dhabihu za machukizo hazifanyaje? Hazitaki. Mungu anapokuhitaji kwenda, jitoe uende. Mungu anapokuita, inuka, nenda. Achana habari za kusema kwamba niko nini? Niko bize. Kwa ubinafsi wetu wa kushindwa kwenda, tumefanya wengine waangamie dhambini na sisi tupo. Na Mungu anatuhesabia hatia kama kawaida. Jioni ya leo, jitoe kutumika kwa ajili ya nani? Kuna watu wanaangamia. Usiache roho za watu zikaendelea kupotea ilhali na wewe upo na una uwezo wa kwenda. Kuna watu wanateseka na maisha. Brother, toa ulicho nacho kikaokoe watu. Achana na habari za ubinafsi. Huyo huyo aliyekupa hicho ana uwezo wa kukuongezea na ana uwezo asikupe tena. Kwa nini usiwe maisha yako kwa Mungu? Kwa nini usijitoe kikamilifu ukatumika kwa Kristo? Kwa nini ukaondokana na habari ya kuwa msabato msabato jina tu? Saa imefika ya kutumika kikamilifu. Ni wangapi wanasema tunaomba Mungu atusaidie tunapochukua uamuzi wa kutumika kwake kikamilifu, atusaidie tukatumike kweli kweli. Niombe tusimame. Tunapopokea miito mbalimbali ya Kristo kwa ajili ya kwenda, atusaidie twende kweli. Tunapokaa tukajifunza kweli zake za msingi, tuziishi zikawe sehemu ya maisha yake. Tunapokaa kujiita kwamba sisi ni Waadventista wa Sabato, usabato wetu ukaonekane katika matendo. Inawezekana kuna mtu yuko hapa pia akawa yuko tayari kumkiri Kristo kwa njia ya ubatizo. Inawezekana ulikaa ukiwaza ubatizo lini, ubatizo lini. Unaweza ukapunga mkono wako pia hapo ulipo. Mungu awabariki sana. Kwa kitendo cha kusimama kwa miguu yenu, ni mnakiri wenyewe ya kwamba Bwana, utakaponituma nitafanyaje? Utakaponiita nitafanyaje? Niko tayari kujitoa kwa muda wangu, kwa mali zangu, lakini hata mimi mwenyewe kwa ajili ya kutumika. Karibu waweke
Basi kwa heshima tufumbe macho na tuombe. Baba yetu mtakatifu uliye juu mbinguni, nakushukuru sana kwa neema ya kipekee leo umemtumia mtumishi wako kwa ajili ya kuzungumza nasi. Yamkini huenda ni kweli tumekuwa ni watu ambao kwa uzembe wetu tumeangamiza watu wengine. Mengi hayo tumeyaona, yamkini kulingana na tabia zetu, mavazi yetu, mienendo yetu pia. Mchana huu wa leo kwa pamoja tumeungana, tunajinyenyekeza miguuni pako Baba, tuwe radhi na utusamehe kwa makosa ya namna hiyo. Tunapokuja kwako wewe ni mtakatifu Baba wa Utupokee sasa watoto wako, ukatufanye kuwa wapya. Damu ya mwana Yesu Kristo itoshe kwa ajili ya kutakasa uovu na dhambi zetu zote. Basi kwa sababu tumesimama kwa mikono miwili tukikiri ya kwamba ni wewe pekee ndio unayeweza, basi tunaamini leo tunaenda kuanza tena maisha mapya. Utusaidie sasa. Uwepo wako ni wa muhimu sana katika maisha yetu. Nuru yako itangaze mioyoni mwetu, ili haya yote yakapate kuonekana hata kwa wale ambao wanaotuzunguka, wakakiri na kusema ya kwamba hakika kuna Roho wa Mungu ndani yetu. Utusaidie katika hili mpaka milele. Nakushukuru kwa sababu u mwema na utaendelea kutenda makuu na utaendelea kutuongoza pia, na utashusha hata kiburi chetu na utatufanya kuwa wanyenyekevu mbele zako. Tunajikabidhi mikononi mwako, ndipo tuomba katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.